Sio mke. Ukikumbuka yeye sio mke. Yule sio mke. Yaani kuongea na mtu haiombi ulazima. Yaani bora kuishi kwenye ndoa kuliko kufunga ndoa. Yeye amefunga ndoa lakini sisi tunaishi kwenye ndoa. Na anazitimiza zote. Na kule kwengine waga anafika na anazitimiza. Kwa hiyo sidhani kama ana nafasi hapo.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Sadi TV online? Niite Topas GR Mr. Kabrandi Kadogo. Exclusive interview nimekusogezea Mama Bienve ambaye ni Shani Baby Star, mke wa Nyago Man. Nataka nipegelee story maana ukimya ulikuwa ni mwingi sana, lakini baada ya miaka 2 ama baada ya mwaka mmoja kaja kuachia collaboration yeye na msanii Janja Nesto. Nataka nipegelee story siku ya leo. Hii hapa ni Sadi TV, nyuma kamera ni director Chucks. Wekeza muda wako kwenye Sadi TV ili kupata update kile itwayo leo. Atupowi atubowi. Tuondoke duniani chao. Zas boy.
Salamu.
Umemkaje?
Namshukuru Mungu.
Siku ya leo umemkaje kwanza?
Namshukuru Mungu niko poa. Yeah.
Pendeza.
Asante.
Mrs. Nyago Man.
Ndio.
Nimeona hadi cheni kabisa.
Ndio.
Sio unaamua umtambulishe blaza kile eneo.
Ndio, ni mume wangu, kila mtu anafahamu hilo.
Sio. Nataka nifahamu ulivyoweka kwenye meno vinamaanisha ni maana navionaga sana sijui maana yake.
Au ni ubunifu wangu tu, nilipendeleaga kufanya hivi tokea bado nipo mdogo mpaka leo. Yeah.
Kwa ulianza kama umri gani hivi?
Kama nikiwa na miaka 17, 16 hivi sikosei. Nikiwa darasa la 5. Yeah.
Kitambo sana kwa mpaka leo unaweka tu.
Yaani siwezi nikaviacha, yaani nikivikosa naona kama vile sijakamilika.
Kwa nini?
Yaani ni vitu ambavyo navipendaga tu sana. Ndio.
Vinaongeza urembo nini kama kawaida?
Ni kawaida kwa wanawake. Kila mtu na ubunifu wake. Nilibuniji tu nikaona vimenikaa. Yeah.
Bienve anasemaje kwanza?
Yuko poa, namshukuru Mungu.
Sasa hivi ana miaka mingapi?
2.5.
2.5.
Ndio.
Unafikiriaje labda kumletea mdogo wake?
Yeah, ni mipango ya Mungu. Ndio.
Kipindi bado unajiandaa ni kwa nikasema hapo na tumbo naanza kuiona hivi, nikasema labda kitoto kishaanza kujijenga tumboni.
Mabadiliko tu ya mwili. Ndio.
Labda status ya jana nini itakuwa ndo ilikuwa hivyo.
Yeah.
Au sio? Kuna sasa uliweka jana ukasema kuwa kilicho na mwanzo hakikosi mwisho. Ilikuwa inamaanisha nini?
Na niliweka tu lakini ila ni kweli. Kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Kila kitu na chimbuko lake na kila kitu kina mwisho wake pia. Ndio.
Lengo lako lilikuwa nini baada ya kuweka status? Maana uliweka nyimbo pale nini enzi zile bado ndo kitumbo cha Bienve kinaanza kuonekana hivi.
Acha kunichekesha, niliweka tu kwa sababu ya changamoto za maisha na za ndoa pia.
Sio.
Ndio.
Shani, kipindi blaza na kuoa ulikuwa unaishi Alawan LA kama sijakosea, lakini sasa hivi ameamua kukusogeza kabisa karibu na kwa mke wake wa kwanza. Nataka tufahamu hivi sababisho ni nini mpaka usogezwe hapa karibu, ama kule kulikuwa ni mbali ama vipi?
Ndio, kule kulikuwa ni mbali na kwa sababu ya mazoea. Mume wangu anazoea hiki kijiji sana kuliko vijiji vingine. Ndio.
Sio. Kwa imebidi akuweke na wewe hapa.
Ndio.
Hakuna mtafariko kabisa hapa, maana mpo wajirani sana.
Hakuna, ni vitu vya kawaida tu. Alafu ni makubaliano yetu sote. Ndio, kwa sababu ya watoto kuzoeana, kufahamiana vizuri, vitu kama hivyo.
Kwa tuseme lengo kuu ni watoto wafahamiane, huyu hapa ni kaka yako, hapa ni mdogo wako na nini.
Ndio.
Vipi nyinyi wake zake mna ukaribu gani? Mnaoga, mnaongea kama majirani na nini?
Ndio, kwa sababu yeye ni mkubwa na mimi ni mdogo, ni lazima tuwe vizuri. Nikikosa kitu ananisaidia, akikosa kitu namsaidia, vitu kama hivyo. Yeah.
Au sio? Hivi mshakukaa chini mkaongea labda mkambizana, natakiwa mume wetu tumnogeshe kitu fulani nini, tu tunampikia kitu fulani ambacho anakipendaga nini?
Hapana.
Haijawahi kutokea. Kwa nini? Eti hamjawahi.
Hatujawahi.
Mimi nisha kufikiriaga nikasemaga hivi wake wa blaza siku washawahi kukaa chini wakazungumza akasema tuongeze kitu fulani kwa mume wetu. Unaona? Haijawahi kutokea kabisa.
Haijawahi kutokea.
Na kwa nini ama hujawahi kufikiria swala kama hilo?
Ni vitu vya kawaida tu na hatuwezi tukaviongelea hivyo kwa sababu kila mtu anaishi vizuri na mume wake.
Yeah.
Akienda kule anaishi vizuri naye, akija kwangu tunaishi vizuri. Vitu kama hivyo vinatokeaga kwamba pale huku na kule hakuna maelewano. Ndio tunakaa chini tunaongea vitu kama na hivyo. Lakini sisi hatujui kukaa chini kwa sababu tunaishi kwa amani. Ndio.
Kwa hesabu za sisi mashabiki Ya kwa hesabu za sisi mashabiki blaza na wake wanne. Hesabu zetu sisi. Maana tunajua hapo kuna mke wa kwanza, kuna Shani, kuna yule mwingine kama Ash, kama wapi? Kama M kama sijakosea, afu kuna Dogo Zuu. Unaona wake wanne. Sasa hivi kwenye hao wake wanne kuna wangapi ambao waga unaongea naye vizuri?
Tuseme watatu, kwa sababu mimi na mke mwenzangu, mke mkubwa, sisi wawili na mzazi mwenzake wa mume wangu. Ya hao tu. Yeah.
Ila Dogo Zuu nini waga muongee vizuri?
Sikuwa na maongezi naye tu kiufupi tokea zamani.
Kwa nini?
Ai, ni mambo tu ya kawaida. Ni nikijisikia huyu mtu sipatani naye vizuri, lazima tu ni mute kwenye maisha yangu. Yeah.
Ishawahi kutokea labda ukajaribu kumtest ama kuwasiliana naye nini kwa masuala labda ya kifamilia?
Ndio.
Ishawahi kutokea?
Yeah.
Alikujibia short ama mliongea kawaida tu?
Tuliongea tu kawaida na akanisaidia mashauri, na mashauri yake iliwahi kufanya kazi kwa kipindi hicho. Sio kipindi hiki, kipindi hicho.
Kipindi hicho.
Ndio.
Yaani kama miaka 5 nyuma hivi.
Ndio.
Yaani miaka 5 ulikuwa bado hujaolewa?
Nilikuwa nimeshaolewa na yeye alikuwa bado tu ni chipukizi. Yeah.
Yeah. Au sio? Lakini sasa hivi naona kama ndo maelewano yamepungua sana.
Ndio.
Kwa nini?
Unajua sisi wanawake tuna mambo mengi. Nikijisikia huyu mtu nitaongea naye, nikijisikia sitaongea naye, ndo kama hivyo. Yeah.
Sio umejisikia hutaki kuongea naye.
Yeah.
Ametoa ngoma yake ambayo sio kwa ubaya. Sasa hivi ni ngoma ambayo ameposti ya mwisho na hajaposti ngoma nyingine yoyote ile. Na nikaja kuangalia kama analenga hivi, unasikia kwanza bwana ni naye, sema bwana naye vipi? Na kila Shani nao wapo. Unaona? Sasa nataka nifahamu ulipokeaje kwanza kama Shani?
Nilipokea, tuseme yani nilipokea tofauti kwa upande wangu. Nilikuwa sidhani kama naweza kaachia kazi kama ile. Of course imeenda vizuri. Ipo viral mpaka kwa sasa na mashabiki wamepokea vizuri. Kwa ni kitu ambacho nilikuwa sitarajii. Nilizoea zile ladha zake za tokea zamani. Anapiga na Nyago, anapiga na wasanii wengine tofauti. Lakini amepiga kwa kishindo kikubwa, alafu tena ameipiga mwenyewe. Yeah.
Kwa hiyo umeona tofauti mkubwa kabisa.
Ndio, alafu idea kama ile, yani nilikuwa sitarajia idea kama ile anaweza akaimba. Yeah.
Au sio?
Alafu ukija kuangalia hajatulenga sisi. Amelenga jamii nzima. Ukiangalia sisi wasanii ni kioo cha jamii.
Yeah.
Kwa hiyo tunafanya vitu kwa sababu watu wengine watutizame, tuelimishe watu wengine. Siwezi nikasema kwamba amejiimbia yeye ama ametuimbia sisi, hapana. Ameimbia jamii nzima.
Jamii nzima.
Yeah.
Au sio? Unajua kila mtu waga na comment yake na kila mtu waga ana mtazamo wake. Kwa sababu nikiangalia ngoma inaitwa sio kwa ubaya. Unaona? Na pia kuna mojawapo labda majibizano ya status nilikuwa nikiyaona nini blaza anaweza kuweka status nini, unaona? Kuna verse ambayo blaza alikuwa anapenda kuweka sijui hujaniumba wewe. Mara nyingi alikuwa anapenda kuweka status sana. Unaona? Sasa nataka nifahamu labda ile ngoma labda kwa mtazamo wa watu wengine, unahisi labda walikuwa nafikiri labda ni kwa sababu ya wake wa Nyago, maana alifanya exclusive interview na Alobo akasema kuwa nilikuwa nawaambia sio sana wale wake wenzangu. Unaona? Maana hata kwenye cover iliyowekwa wewe, dada pale na sister wa kule chini MM.
Siwezi nikaliongelea hilo sana maana sijalifuatilia. Yeah.
Hujalifuatilia. Lakini sio kwa ubaya vipi?
Yaani sio kwa ubaya, sio kwa sababu yetu jamani. Ni kwa sababu ya kazi. Alafu yeye pale yupo kazini, hayupo kwa sababu ya mashindano. Yupo kazini. Ndio.
Mojawapo wa wake zake ambao wamesema kuwa waga auongee nao vizuri na waga ujisikii kuongea nao tu ni Dogo Zuu.
Alafu yeye sio mke. Ukikumbuka yeye sio mke. Yule sio mke. Yaani kuongea na mtu haiombi ulazima. Kwa sababu kwenye maisha haya yani ni kuna kupanda na kushuka. Siwezi nikamchukia kiasi kikubwa ama siwezi nikampenda kiasi kikubwa kwa sababu sijui atakayenisaidia. Je, mimi nimchukie yeye? Unafikiri watoto wangu nani atakuja kuwalea baadaye? Inaweza kawa ni yeye ama watu wengine. Kama mimi na yeye tuna ugomvi mkubwa sana, sidhani kama watoto wangu wanaweza kuwalea. Kwa sababu mtu waga anafanyiwa wema, watoto waga wanafanyiwa wema kwa sababu ya mema ya mzazi wao. Yeah.
Au sio?
Kufuatana na mazuri yangu ndio itamfanya yeye awalee watoto wangu vizuri ama alee jamii inayonizunguka mimi vizuri. Yeah.
Lakini yule sio mke, ni nani?
Yule sio mke, yule ni msanii tu.
Msanii tu.
Yeah.
Watu wanaongea kuwa ni mke wake, na yeye pia waga anasema kuwa Nyago mimi ni mume wangu, na Nyago anasema kuwa Dogo Zuu ni mke wangu, maana hata harusi ilifanyika tunafahamu hicho.
Sikia nikwambie, yaani mpaka naishiwa kauli. Unaona maisha ya ndoa yana changamoto kubwa sana. Lakini kufunga ndoa na kuishi kwenye ndoa ni vitu viwili tofauti. Yeah. Yaani mimi siwezi nikaliongelea hivyo. Yaani hata sijui nisemeje. Yaani kiufupi tu ndio hivyo. Yaani bora kuishi kwenye ndoa kuliko kufunga ndoa. Yeye amefunga ndoa lakini sisi tunaishi kwenye ndoa. Ni vitu viwili tofauti sana. Yeye kwenye kufunga ndoa naona ni mambo ya kawaida, lakini sisi tunaishi kwenye ndoa tunaona kama ni mambo makubwa sana.
Makubwa sana.
Yeah.
Yaani kuna utofauti wa kufunga ndoa na kuishi kwenye ndoa, lakini amefunga ndoa hajaishi kwenye ndoa. Tufafanulie vizuri kwa utofauti wa kufunga ndoa na kuishi kwenye ndoa, maana hapo watu wengine hawaelewi.
Yaani mbona Kiswahili mbona kinaeleweka tu.
Yeah. Ila urefu wake nini, kuishi kwenye ndoa ni kufuatana hivi na hivi, na tena masuala kama ya somo fulani hivi.
So yeye amefunga ndoa lakini aishi naye kama mke wake. Lakini sisi hatujafunga ndoa na tunaishi naye kama mume wetu. Na siku hazijawahi kubadilika. Sisi tupo wawili tu na tunagawiwa siku zetu kama ipasavyo. Kama huku ni zamu ya huku ni wiki nzima anaenda kule kawaida, na yeye anajua mke wake kule, anajua mume wangu anafika. Na mimi ikiwa kwangu najua hajawahi kupitisha siku hata siku hii. Wiki nzima mpaka iishe. Lakini yeye hizo siku hawezi akazihesabu. Yeah.
Utajuaje kama naye kwenye hizo wiki waga kuna mchana fulani waga unachukuliwa pale?
Mimi siwezi nikajua kwa sababu kwenye siku zangu mimi waga mume wangu anafika na anazitimiza zote. Na kule kwengine waga anafika na anazitimiza. Kwa hiyo sidhani kama ana nafasi hapo. Yeah. Ingekuwa tena nafasi labda huku mume wangu afiki, kuna siku zingine sitomuona, nahisi yupo kwa mke mkubwa kumbe yupo huko. Lakini yeye waga anatimiza siku zote mpaka zitimie.
Au sio?
Ndio.
Yeah. Kuna interview ulifanya na Alexander wakakuuliza swali fulani eti kwenye wake wa Nyago ni sijui niseme ni mke nani ambaye waga na ringa, ukasema kuwa Dogo Zuu. Sasa nataka uniambie waga na ringa sana kiukweli ama vipi?
Kuringa vipi kwanza yani?
Kuna interview ulisema kuwa yeye ndo anaringaga, anaturingiaga akifanywa kitu kidogo anaringa nini?
Unajua hiyo kauli watu wengi wameipokea vibaya. Unaona kuna vile mtu mwanaume mume wangu kwa mfano ananifanyia mambo makubwa ambayo hata ndugu zangu wanaweza wakashindwa kunifanyia. Akinifanyia vile naanza kujigamba kwa ndugu zangu ama nawadharau ndugu zangu kwa sababu ya mume wangu amenitendea mambo makubwa.
Makubwa ya.
Si ndo kuringa huko? Alafu yeye mfano ametoa ngoma. Ile ngoma haitulengi sisi, ni kwa sababu ya jamii nzima. Lakini unaweza kaangalia status za mtu unaona huyu mtu anamlenga mtu fulani ama analenga watu fulani. Ijapokuwa yeye anaposti kwa niaba yake, lakini sisi wanadamu tutaelewa vingine. Yeah. Vitu kama na hivyo. Yaani mimi hiyo neno kuringa, yani sijaiongelea kwa ubaya, yani kwa ubaya yani. Vitu kama hivyo.
Yaani wala sio kwa ubaya. Au sio?
Sio kwa ubaya.
Yeah. Toka ufanye collaboration na Tigers ambayo ni shemeji, na mpaka leo umekuja kufanya collaboration na Janjenesto ambayo ya Bausu AM. Ukimya ulikuwa ni mrefu sana hapa katikati. Shida ilikuwa ni nini?
Of course mimi ni mzazi na mashabiki wanaelewa hilo. Siwezi nikawa online muda wowote kwa sababu mimi ni mama, mtoto wangu ananihitaji muda mrefu. Kwa yani mazingira ya mtoto ndio huwa yananibana sana.
Yeah.
Ndio.
Au sio? Nani Janjenesto alisema kuwa kwamba uwage labda maisha ya ndoa. Yaani Blaza anasema hapana, utokee kuimba, utokee hivi na hivi nini?
Ndio.
Ndio. Au sio?
Kabisa.
Hongera kwa
Kwanza mara nyingi waga ndo ananibana. Kwa sasa utoachia kazi. Naweza nikamsumbua, mbona nipo kimya sana? Nataka niachie kazi na mimi. Eti hapana, wewe tulia, bado ni mama wa nyumbani. Mlee mtoto wangu kwa misingi inayotaka mimi. Ya vitu kama na hivyo ndio vinanifanya mimi niwe kimya kwa muda mrefu.
Lakini kufanya muziki unatamani?
Natamani, alafu ni kipaji changu sijaanza leo. Nitokea kitambo ningali mdogo, nilianza kupenda muziki ya wasanii kipindi hicho wana trend. Mpaka na mimi nikawa najibadili majina nikizani ile kitu nishaye kukiongea.
Yeah.
Yeah. Vitu kama na hivyo.
Ndio kama hivyo. Hongera kwanza kwa kazi ambayo umeifanya, maana tulitegemea labda kuna wasanii wengine akikaa kimya afu akija kwa chevi na kwa ni mbovu sana, lakini imekuwa ni una uzuri fulani hivi. Hongera.
Asante.
Muda si rafiki, neno moja kwa mashabiki.
Nawapenda sana tu na waendelee kunisupport. Ndio.
Nimependa sana kwa muda wako.
Asante.
Neno moja kwa Blaza ambaye ni mume wako.
Mimi sina neno kubwa zaidi ya kumpenda tu. Ya, kwa sababu ameniheshimisha. Ya.
Kuwa mke wake.
Ya, mimi ni mke na sio mkeka. Ndio.
Lakini wengine ni mikeka.
Sijamaanisha kwa wengine.
Au sio? Ila nimalizia na mwisho, status ulipost jana ya mwisho kabisa, sema sijui kama nina amani kulala naye. Sasa nataka nifahamu jana ndio ilikuwa zamu yako ama vipi?
Hamna, niliposti sasa kwa sababu ya zamu yangu ama vipi? Alafu nilikuwa najaribu tu kusupport kazi zetu. Yeah.
Okay, poa. Nimependa sana kwa muda wako.
Asante.
Asante sana.
Poa.
Bana mtazamaji wa Sadi TV, nimechukua muda mchache kuongea na Shani Baby Star ambaye ni Mama Bienve sasa hivi ni mke wa Brother Nyago Man. Na tumepiga mastori japokuwa swala ambalo kunajiuliza umefahamu jibu lake leo. Hii hapa ni Sadi TV, ni Tetova GR Mr. Kabrani Kadogo. Nyuma kamera ni director Chucks. Tuondoke duniani, chao.
Sadi TV. Sadi TV, in God we trust.